Wakati dunia ikielekea kuadhimisha kilele cha siku ya maji duniani, zaidi ya wakazi 4,000 wa vijiji vya Umoja na Chiwana kata ya Chiwana wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wameokolewa na magonjwa ya tumbo na kuhara mara baada ya kukamilika kwa mradi wa maji wa Chiwana. Taarifa hii inaletwa kwako na mimi Shehani Mzaina. Waswahili husema baada ya dhiki ni faraja, na huu ndio wakati wa faraja kwa wakazi wa vijiji vya Umoja na Chiwana mara baada ya kuanza kupata huduma ya maji safi na salama.
Kwa majina naitwa Asha Jela Siali, ni mkazi wa kijiji cha Chiwana. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hii miradi iliyofika ya maji. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kutuletea maji safi na salama. Kwa kweli zamani tulikuwa tunakunywa maji machafu, tulikuwa tunashare na wanyama. Kifuko kama hiki ndio vilikuwa vinazidi. Uchafu wote unaenda kisimani, visima vinafukiwa, tulikuwa tunaenda kuchota huko mito ambayo tulikuwa tunafulia nguo. Kwa kweli usalama ulikuwa mdogo.
Yangu naitwa Jelas Ali Kimjinga. Kwa mradi wa maji RUWASA tunashukuru sana serikali kutusaidia. Akina mama walikuwa wanashindwa sana na walikuwa na adhabu sana kwenda mtoni huko. Hapa tulipo, ukitoka hapa tuliposimama mpaka mtoni inawezekana kilomita 2. Sasa na usumbufu wa kule maji yale yalikuwa sio salama. Kwa kweli tulikuwa tunaumia sana.
Kwa jina naitwa Mayasa Bakari Iloni. Ni kweli tulipopata maji yale magonjwa ya asili yamepungua. Tulikuwa tunaharisha, tulikuwa tunatapika. Kwa hiyo kwa saizi tulipopata maji kama haya, yale magonjwa yamepungua. Na tulikuwa tunapata shida.
Jennifer Valentino ni mkuu wa zahanati ya kijiji cha Chiwana. Anakiri kuwepo kwa kiasi kikubwa kwa magonjwa ya tumbo na kuhara kabla ya kuanza kwa mradi wa maji kijijini hapo, huku akiweka wazi adha ya ukosefu wa maji ilivyokuwa ikiathiri shughuli za kila siku za zahanati hiyo.
Kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna haya maji ya RUWASA, walikuwa wananchi wanatumia maji kutoka mtoni. Ni kweli magonjwa hayo yalikuwepo, magonjwa ya tumbo, kuhara yalikuwepo. Ila tangia tupate maji haya ya RUWASA, magonjwa haya yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Wagonjwa wale wa tumbo, si kuhara, wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kweli wahudumu wa afya walikuwa wanafuata maji mtoni, ina maana maji ya kufanyia usafi hapa tulikuwa tunafuata mtoni, na tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kupata maji ya kunywa kwa wagonjwa ambao wanafika hapa. Lakini tangia tupate maji haya imeturahisishia, tunafanya usafi vizuri, mazingira yetu ni masafi na hata maji ya kunywa yanapatikana kiurahisi.
Mradi wa maji Chiwana ni matokeo ya mpango wa P4R uliogharimu zaidi ya milioni 180 mpaka kukamilika kwake, kama anavyoeleza Kasim Dini, fundi sanifu mkuu mwandamizi wa RUWASA wilaya ya Tunduru.
Mradi nasema payment for result. Mradi huu unahudumia vijiji viwili, kijiji cha Umoja na kijiji cha Chiwana. Mradi huu ulianza kujengwa mwezi wa 5 mwaka 2020 na utakiwa ukamilike mwezi wa 8 2020, lakini bahati mbaya kwa ajili ya masuala wakati huo RUWASA ndio ilikuwa inaanza, kulikuwa na changamoto za hapa na pale na masuala ya manunuzi na nini, ikapelekea mwezi Disemba 2020 ndipo ulipoweza kukamilika na wananchi wakaanza kupata huduma. Mradi huu mpaka unakamilika umegharimu milioni 182, lakini mpaka umekamilika umegharimu milioni 175. Ile pesa iliyokuwa imebaki katika 182 nyingine ikapelekea tena kuongeza vituo vingine, kwa sababu mwanzo design ilikuwa inaonyesha vituo vinne, lakini baadaye tulivyoona kuna bakaa tukaongeza tena vituo vingine vinne. Huu mradi unahudumia watu takriban 4200 kama 85 hivi. Na baada ya kumaliza shughuli za ujenzi, mradi huu tuliukabidhi kwenye jumuiya, chombo cha jumuiya ya watumia maji cha kijiji chini ya usimamizi wa wakala wa maji vijijini RUWASA. Nashukuru kwamba mradi huu toka umejengwa mpaka hivi leo tunapoongea, tunaposherehekea maadhimisho ya wiki ya maji duniani, hauna changamoto yoyote. Wito wangu kwa jamii kwamba sasa hivi hakuna tofauti ya mtu anayekaa mjini na anayekaa kijijini. Hii serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kutoa huduma zote vizuri sana, huduma ya maji, huduma ya umeme. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba wavutie maji majumbani Kama vile ambavyo tunavutia umeme majumbani. Tofauti ya mtu anayekaa mjini na anayekaa kijijini kwa huduma sasa hivi haipo.
Hii ni Toka Zamani TV Online. Ili kupata habari na matukio mbalimbali, tafadhali subscribe kwenye channel yetu, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa za habari mpya.